Thank you very much. Assalamu alaikum. Your Excellency, thank you for visiting Balambala constituency. It's a great pleasure and honor for the people of Balambala that His Excellency the Head of State today made a visit to Balambala. So watu wa Balambala, muko karibu, muko tayari kukaribisha rais wetu? Mbona sisikii sauti? Mbona sisikii sauti? Haya, wapi makofi ya His Excellency the President? Karibu Mheshimiwa Rais, karibu.
Karibisha rais wa nchi hapa Raya Balambala constituency, na sisi we have seen your legacy project, Your Excellency, from the university to Nuno Modogashe to the solar project to the sewerage in town, the many tarmac going on in Garissa urban city. Sisi tumeona matunda yako na bado vile tulikuuliza ile peace dams ile uliona Uganda, natutaka zile kubwa, ile peace dams ya 250,000 250 million tunataka hapa katika county yetu. Thank you, Excellency, and welcome.
Mheshimiwa Rais, nataka kuchukua fursa hii kukukaribisha hapa Garissa. Tumefurahia hii maendeleo na leo mwisho umeamua ya kwamba yale mambo kidogo kidogo ambaye hayakumalizwa yamalizwe. Kwa hivyo ningependa kukukaribisha na kukuhakikishia ya kwamba sisi tukiwa watu wa kaunti hii tuko nyuma yako, tuko tayari kufanya na serikali yako, na hasa mambo ya BBI. Nchi hii kuna debate nyingi. Sisi watu wa Garissa tukiongozwa na Mheshimiwa Senator Haji, nataka kuhakikishia ya kwamba tuko 100% behind BBI. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asalamu alaikum. Mimi nataka kusema tuko na furaha kuwa pamoja nanyi siku ya leo, na tuko na hiyo furaha kwa sababu tukiwa hapa kwenu tumekuja kuanzisha sasa kirasmi hii project ya sola ambayo vile mmesikia waziri akisema ndio project kubwa zaidi katika East and Central Africa kwa kutoa umeme kutoka jua. Hii facility itakuwa ikiproduce 50 megawatts of power.
Sorry, sorry, sorry. Simu tafadhali. Ambia mwenzake hapo mbele.
Na hii ni mwanzo, kwa sababu kulingana na zile taratibu tuko nazo kama serikali, kwa muda wa miaka michache kutoka nguvu ya jua sola, baada ya miaka michache programu yetu tumejipanga kuwa na karibu megawatts 400, 400 megawatts ambazo zitakuwa zinatupatia umeme kupitia jua. Na yangu ni kusema ya kwamba Kenya inaendelea. Leo hii baada ya miaka michache wa uongozi wetu, zamani watu wa Garissa walikuwa wanategemea umeme kupitia diesel generator sets. Kila siku kulikuwa shida, stima imezimika, watu walikuwa na shida, hata wakitaka kuweka viwanda vyao haingewezekana. Lakini leo tukiongea nanyi, Garissa sasa imeunganishwa kwa the national grid, munapata stima kutoka upande ya zile damu za hydro, na leo hii nyinyi pia mtakuwa mnatuma stima ambayo itakuwa inatumika na Wakenya wengine. Na hii ndio tunasema kuunganisha Kenya na kuunganisha Wakenya. Sasa tuko na nafasi ya wawekezaji kuja kuweka viwanda, na ndio hawa vijana wetu ambao wako na nguvu na akili waweze kupata kazi kusaidia jamii zao. Tumeisha na ile ya zamani imeisha ya kuwa kusema ya kwamba kuna sehemu zingine ambayo ni Kenya zaidi ya zingine. Sasa Kenya ni moja na maendeleo yaonekana katika kila eneo. Barabara juzi tulianzisha miaka mitatu hivi iliyopita toka Garissa kuelekea mpaka Modogashe. Mwaka ujao tunakuja kuifungua hii barabara yenu ambayo inatoka hapa kuelekea Garissa Town. Hivi karibuni tutaianzisha na tuitengeneze.
Na hayo maendeleo yataendelea kutuongezea usalama, na tukiwa na usalama tuko na nafasi ya kuleta wawekezaji, na haswa ile tuwataka kupitia hii miradi mbalimbali ni kumaliza umaskini, ni kuhakikisha ya kwamba vijana wana kazi, ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaweza kupata matibabu kwa hospitali ambaye inastahili, na wananchi wetu wanatembea kwa njia ya huru bila kuogopa, kwa sababu miradi ambaye iko ina benefit wananchi ambao wanaishi katika sehemu mbalimbali za Kenya yetu. Kwa hivyo mimi yangu leo ni furaha. Ni furaha kwa sababu tunaona ya kwamba ile gap katika maendeleo katika sehemu mbalimbali ambayo ilikuweko hapo zamani, sasa tunaanza kuifunga. We are developing our country uniformly across from Moyale mpaka Namanga, from Mombasa mpaka Lake Victoria. Kila Mkenya anajiona ya kwamba ako ndani ya mipangilio ya maendeleo ya serikali yake. Na hiyo ndiyo njia pekee ya kuunganisha taifa na kutuwezesha kujenga na kuinua hali ya maisha ya watu wetu. Kwa hivyo tumepata nafasi ya kuongea pia na viongozi wa kaunti hii ya Garissa. Ningependa niwashukuru kwa yale yote pia county government inafanya. Yangu ni kuwauliza, shikilieni hapo, tusiwachilie, tukijua ya kwamba mwishowe yale ambayo tunataka kufanya, tuwe serikali ya kitaifa ama serikali ya kaunti, ni kuimarisha maisha ya wananchi. Tuhakikishe wenzangu ya kwamba ile pesa ambayo imetengwa itumike na serikali ya kitaifa inatumika kwa miradi ambayo inatakikana, lakini sio kuingia mifuko ya wachache. Tunataka ile pesa ambayo imetengwa kuingia katika serikali zetu za mashinani za kaunti iwe ni pesa ambayo inatumika kusaidia wananchi wa kawaida, lakini sio kuingia mifuko ya wachache. Na msemo wetu siku ya leo ni ya kwamba nyinyi wananchi ndio mmetuandika kazi. Sisi ni watumishi wenu, sio nyinyi watumishi wetu. Na muna haki ya kusimama mkiona ya kwamba mambo haiendi vyema. You have the right to hold us as leaders to account na kuhakikisha ya kwamba pesa yenu imetumika. Sio gavana akija ati anakuja kuwa mtu mkubwa. Gavana sio mtu mkubwa, mkubwa ni mwananchi. Gavana lazima asikilize mahitaji ya mwananchi. Waziri lazima asikie mahitaji ya mwananchi. Mjumbe lazima asikie mahitaji ya mwananchi. Rais lazima asikie mahitaji ya mwananchi. Nyinyi ndio mmetuandika kazi, na yetu ni kutimiza yale ambaye mnataka nyinyi kama wenzetu na kama watu ambao kwa heshima wametupatia nafasi ya kukalia vyeo mbalimbali ambayo mmetupatia. Kwa hivyo mimi sitaki ninene sana. Najua ya kwamba kwa muda tukiendelea tutarudi hapa. Tumesema hatutaki tu tuwe tuna produce stima, tunataka wananchi pia waweze wapate hiyo stima katika manyumba zao. Tunataka pia haswa wakati huu ambapo tumeona mvua mingi, vile viongozi wamesema tujenge dams, na ndio hiyo maji wananchi waweze kuyatumia wakati ya kiangazi. Tunataka tuhakikishe barabara zetu tumeunganisha na tumeunda. Na mambo haya mimi sitaki niseme, nataka muone kwa ile vitendo ambavyo tutatekeleza tukiendelea mbele. Kwa hayo machache, na washukuru wale wote ambao wamehusika kwa huu mradi. Nataka nishukuru pia wale wafadhili ambao wametusaidia kutukopesha pesa ambayo imetuwezesha sisi kufanya kazi hii, na niwahakikishie wananchi wenzangu ya kwamba Kenya yasonga mbele, Kenya yabadilika, na tutaibadilisha pamoja tukisonga mbele Kwa maendeleo na tukiona hali ya maisha ya wananchi wetu ikiendelea kupaa juu. Kwa hayo machache na mengi, tunasema Mungu awabariki. Ni furaha kuwa pamoja nanyi, na nategemea majaliwa ya Mwenyezi Mungu kurudi hapa inshallah, tuendelee na maendeleo ya barabara na yale mengine ambayo imebaki. Asanteni sana na Mungu awabariki.